Mtazamaji wa Bongo5 TV, hii ni exclusive interview. Ni naye MaggieVampire. Huyu ninaweza kusema ni mmoja kati ya warembo kwenye tasnia ya music, lakini issue za video, kupendezesha video kwa muda mrefu sana. Nakumbuka mwaka 2015 Bongo5 tuliandaa top 10 ya tuseme hawa wanaopendezesha video, na yeye alishika nafasi ya kwanza, lakini tunaona hajapumzika toka ile, tunaona kulikuwa kuna Masogange ndani yake, kulikuwa kuna wengi sana, lakini huyu yupo day one mpaka leo, lakini hata hana kikikiki, hana vitu vingi vingi, lakini kazi zake anaendelea kufanya. Lakini pia amekuwa kupata deal nyingi sana za Samsung, tumeona amepata deal nyingi sana za matangazo. Leo tutazungumza naye mawili matatu, atupe siri na mengi ambayo anayafanya kwenye hii taaluma yake. Maggie, mambo ni aje?
Safi tu, mambo.
Safi, hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante, nashukuru Mungu.
Yeah.
Bila Mungu nisingekuwa hapa, yeye ndo ananiongoza. Yeah, na support kutoka kwenye familia yangu.
Okay. Okay. Wengi wako wanachukulia tofauti sana hii tasnia ya video vixen, huenda inachukuliwa hivyo, na wewe ni mkongwe huku, unaweza kusema una muda gani huku kwanza?
Okay, nimeanza kufanya videos kuanzia mwaka 2011. Yeah, video yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa inaitwa Koreche. Kulikuwa na maartist wengi, lakini sikuwa pia ile sana. But then nilifanya kina Young Dee, wakina, kulikuwa na maartist wengi. That was my first video. Nikafanya ya pili, nikafanya Bye Bye ya kina Weusi. Yeah, and then nikaendelea na hizi nyingine ambazo mnazifahamu za kina Jux, za kina Wakazi.
Nyingi nyingi nyingi. Yeah.
Yeah.
Okay. Wengi wanaichukulia tofauti hii, wewe uliingiaje kwanza?
Wanachukuliaje tofauti? Yani kama
Ukiwa video queen watu wanachukulia labda ni mwanamke fulani hivi, labda slay queen na nini, ziko hivyo. Nadhani hata mwenyewe unaiona hii.
okay, inategemea kwanza na mtu na mtu. Inategemea na huyo video queen au video vixen ana malengo gani, anataka nini. Unaona? Cause wengine wanataka kuonekana, wengine they hivyo fame, wengine labda wanataka kutoka na wasanii. Unachoongea ni kweli. Kuna models ambao wanataka tu kuonekana honestly, au wanataka tu kutembea na msanii. Na wale wasanii unajua wanaangalia we kama unajilegeza legeza wanapita na wewe. That's how it is. Lakini kitu kikubwa ni yule model anakuwa anataka nini. Yes.
Kipindi chote hicho umewezaje kuwa hivi?
Kuaje?
Kuwa hivi, yani brand yako kui maintain kwenye hivyo mpaka leo.
Honestly, I stay away from okay. Turudi.
Okay, Maggie, umewezaje kuwa hivyo ulivyo tofauti na wengine ambao tunaona wakiingia huku wanachukuliwa na upepo ambao vimezungumza?
Kwa kweli it's easy for me to say kwamba nimeamua kujibrand mimi kivyangu vyangu. Nakaa mbali na scandal, sitaki scandal, yani nataka brand yangu iwe clean. And that's how it is. Ndio maana hata wewe umepata moyo wa kuniuliza na hadi mkani rate number 1. So yeah, I'm staying away from scandals. Sitaki mambo mengi, alafu sina mambo mengi. So yeah.
Hii issue wakati unaingia kwa mara ya kwanza, ni kitu ambacho unakipenda ama ilitokea tu ile ushikaji na nini?
Video vixen au modeling kwa ujumla?
Modeling kwa ujumla.
Kwanza nikiwa mdogo nilikuwa napenda kufanya catwalk.
Yeah.
Tuanzie tu hapo.
Yeah.
Kwanza nikiwa mdogo napenda kufanya catwalk, nilikuwa napenda mziki, nilikuwa nakariri mziki kwanza nikiwa very young. So hata nilivyokuwa mkubwa nikaanza kuwa nikawa video, nilianza kuwa beauty queen. From beauty queen ndo nika develop into model. Unaona? So ni vitu viwili tofauti, lakini watu hawaelewi hilo. But then I was really good at modeling, so yeah, nikaona this is a way to go. Beauty queen nimeshafanya Miss Universe, nimeshafanya Miss Tanzania. Kwenye Miss Tanzania I was a top model, I won a top model. So yeah, I was like, after being a beauty queen, what's next? Modeling it is. Yeah.
Unajivunia nini sasa ukikaa ukasema?
Well, najivunia brand yangu, haina scandal kwanza. That's ni kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukimaintain. Ukiangalia models wengi, Wanajikuta wako kwenye skendo kwa sababu wanashindwa kuelewa wanataka nini. Unaona? Mwingine kama hivyo anataka tu kuonekana anatembea labda na msanii fulani. Wengine wanatumia huo ndio upenyo wao wa kutokea, unaona? Au wengine wanataka tu ile kuonekana, wameuza sura basi na yeye ameonekana kwenye video fulani. Unaona? But then pia mimi kingine naangalia payment, naangalia malipo.
Mtonyo, mtonyo.
Tonya lazima niangalie. Sio tu kwa vile nataka kuonekana, wewe umeniofa tu hela ndogo and then nikubali tu because nataka kuonekana.
Yeah.
No, it doesn't work that way.
Okay. Kabla kwenda kwenye mtonyo huko kidogo, kwa sababu huko ndo huko nadhani labda ndo kumekufanya labda watu wasikutumie tumie sana. Oh, ni ngumu sana kumaintain ama kukataa maskendo.
No, it's easy. Unakaa mbali na vitu ambavyo unaona kabisa nikifanya hiki, hiki lazima kiniletee shida. Unakaa mbali. Sijui kama unanielewa. Okay, kukaa nyumbani naweza nikasema kunasaidia and kwenda kwenye party party ambazo hazieleweki. Unaona, kule ndo unalewa and then unafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe hutopenda baadaye kwanza. Unless unafanya kwa makusudi, kwa sababu unajua kuna kiki za kutengeneza, right? So yeah, inategemea na wewe mwenyewe unataka nini. Wengine wanafuatwa, haya tufanye kiki kwamba tunatoka pamoja. Wanakubali kwa sababu they want to be famous. Yeah.
Kuna wakati wewe mtu alikufuata hivyo?
Yes. Yeah, nishafatwa.
Yeah.
Nishafatwa.
Zinakuwa ni deal kabisa na pesa ndefu.
Wanalipwa ndio, but then mimi sitaki brand yangu iwe ya kiuchafu chafu. Yani I want it clean kama ulivyoona, it's classic, it's clean, it's branded. Yeah.
Na tumezungumzia issue ya mtonyo hapa kidogo. That's why uko vizuri sana.
Okay. Siwezi kusema kwamba niko vizuri vizuri. It's not like the industry inalipa kivile as how we want to be paid. No. But then kuna standard unakuwa umejiwekea kwamba hata Hanscana yani akinitafuta anajua Maggie namtafuta kwa sababu bei yake ninajua ni kiasi fulani. Na mimi nishamwambia kabisa usinitafute kama hauna kiasi fulani. Kwa hiyo akinitafuta anajua kabisa Maggie namtafuta, hii inamfaa Maggie. You understand? Kwanza ana fit kuwa hapa and she's the one that I want. Unajua watu wengine hawajui hivi, kama mtu anajua skills yako, anajua what you can do, atakugharamikia tu, atakutaka wewe wewe kwa sababu anajua wewe ndo unafiti hapa. Unaona? Yeah, lakini kuna some models wanafanya for free unfortunately. So ile inatuvunja moyo sisi ambao tumejiweka si niseme kujiweka au inakuwa like tumejibrand kihivi. But then sasa mimi nitakataa and then atakubali mwingine tena for free. Achana na bali kwamba okay analipwa labda hela ndogo. But then atakubali yule atafanya, tayari ameshapata model. Lakini mwisho wa siku ni yule msanii anataka nini au director anataka nini. Unaona? Kama ananiona Maggie ndo anafita hapa, she can do this, yes, ananitafuta Maggie, haya, kazi hii hapa. Yes.
Ni kiwango gani kabisa Maggie hawezi fanya?
Kwa nini lakini anaweka yes spot?
Yeah, tunataka tujue yani kwamba kwa sababu ndo brand.
Okay, siwezi kusema hapa mbele ya watu, lakini kiasi kidogo siwezi fanya.
Yeah. Kama.
I'm not gonna say it, lakini yani itakuwa kama na wamock au sijui najifanyeje. I don't know, like siwezi kusema kwamba okay nataka yani ni mimi nalipoga kiasi fulani, but then wale madirector na wasanii wanajua, yeah.
Na deal kubwa kuliko zote ambayo umewahi kuenjoy?
Au unasemea kwa video au kwa matangazo?
Deal, tunakuja kwenye video, deal zile.
Okay, msanii ambaye alinilipa vizuri kuliko wote wa kazi alinilipa vizuri. Yeah. And labda kwa matangazo kuna tangazo la Azam ambalo nilifanya.
Mambo.
Hapo kulikuwa kidogo kuna kanani hii. Kuna tangazo la ukwaju ambalo nimefanya and nililipwa vizuri. Yeah.
Okay. Unadhani kuna pungukiwa wapi kuwa na thamani ile ambayo mnahitaji ile yenyewe?
Okay. Nadhani wasanii pamoja na makampuni yanahitaji Kutuvalue zaidi sisi, pamoja na kwamba sisi pia kuna ambao hawajielewi, but then inabidi watuthamini sisi zaidi. Unaona, sisi ndo tunaopendezesha video zao, sisi ndo tunaoigiza kwenye matangazo yao, inabidi watuthamini watu. Na pia maagent huwa wanakata pesa nyingi sana. Unakuta kampuni imetoa labda pesa kubwa, but then agent anakuja anaikatakata, wanapata let's say 10% of what he is supposed to get. Yani yeye anapaswa achukue 10% from your money, but then ile 10% yeye ndo anakupa wewe, afu yeye anachukua yote. Yes, that's how it is. Unakuta mtu tangazo unalipwa 200,000, but then unapaswa kulipwa milioni hizi. Ndo anavyofanya, ndo kama hivyo yani.
Na hali ndo iko hivyo. Kuna wakati uliwahi kufikiria uache issue za kutoka kwenye video?
Yes, I have. Ah, kipindi hiki
Kipindi hichi?
But then okay, kuna vitu vinatokea and then unajikuta unafanya kama kuna nimeenda Nairobi kama wiki 2-3 zilizopita, nimefanya video na Wilpo. Hopefully it's gonna be out soon, inshallah. Yeah, but then nilifikiria kuacha. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ya changamoto kama hizo, payments, hatuwezi kuwa like tumestuck sehemu moja, we are not moving forward. I can't be famous for free or I can't be famous and broke. You understand? So mwisho siku unaangalia, okay, is it worth it? So mi niliangalia hivyo nikasema anyways, nakaribia kuacha anyway. So time will tell.
Okay. Lakini mwenyewe bado kama unahisi kama una kitu cha kuendelea kufanya.
Yeah, 'cause I'm growing up as well. So ikifika muda nimejisikia kuacha, nitaacha.
Okay.
So it goes with the heart as well. Yeah, so ikifika muda naona I feel like okay, it's enough, let me just quit. So nitaacha.
Okay. Toka 2015 kwenye ile list yetu huku kuna wengi wengi sana. RIP Agnes Masogange, ilikuwa pia ni ya ndugu yenu, alikuwa na ndio alitoka kwenye namba, ilikuwa ni ile ya Belle 9 naye ya Masogange na ya.
Yeah, Masogange. Masogange, yeah.
Wameibuka wengi sana sasa hivi, lakini ya unajisikiaje hiyo?
Wengi, yeah, wako wengi. Well, I feel good. Ni kitu kizuri kwamba of course wasanii hawatatumia same same faces. Mwisho wa siku industry needs new faces. So inabidi tuachie na wenyewe opportunity waweze kufanya what they have to show their talent as well. Kama sisi tulivyopata kipindi chetu. You understand? Yeah, so it's a good thing kama kuna new upcoming models ambao wanataka kuonyesha vipaji vyao. Yeah.
Okay. Okay, lakini kuna mengi yanatokea pia, labda kuna wingi alafu kuna vingi vinatokea. Huu wingi hujaona kama labda kuna vitu fulani ambavyo vinaharibika?
Yes, ndo kama nilivyokuambia kwamba kuna ambao they just want to be seen. They just want to be famous. They just wanna wanataka tu kuonekana, sijui hata nikwambieje. Lakini mwisho siku hawapati chochote. Hawapati, sio pesa kubwa kiivo. Yani mwingine anafanya tu ili mradi amefanya, yani ili mradi na yeye anapia, you understand? Yeah.
Okay. Okay. Umefanya kazi na wasanii wengi sana. Sasa hivi kuna video nyingi zinatoka na ma video vixen wanaendelea kuparticipate wengi, lakini pia sasa hivi tunaona wengine wanatoka pia nje wanafanya kazi na ma video vixen wa nje. Wewe umepata nafasi ya kuzunguka nchi nyingi sana East Africa, lakini West kidogo, South umepita pita sana. Hali kule ikoje kwenye issue za video vixen na thamani zao?
Okay. Kwanza msanii wa hapa ukimwambia unataka kiasi fulani, unajua anakwambiaje? Yaani hata model wa South Africa simlipi pesa kubwa hivyo. Which is not true because kule, mind you, sio kwamba wanaenda tu wanamfuata model direct. Kule wanapitia kwa agency. Utamlipa agent kiasi gani hadi uje umpate model? So ina maana wale yani wana uwezo wa ku they are willing to like support wale wa nje, but they can't support their own sisters. Yani kama sisi hapa ndo kwanza tunatafuta, ndo kwanza tu, yani we are hustling. They have to support us as their sister. Not like wewe unaenda nje uko radhi umlipe model $1,000 au $2,000, but then sisi hapa Wana nani hii, wanasema hiyo kubwa sana, modo wa nje simlipi hela kubwa hivyo.
Nitakupa nauli tu.
Nitakupa nauli tu.
Yeah.
How? Support. It's just a support.
Yeah.
God.
Watu wanafanya biashara.
Sasa mwisho siku mi nakula wapi? Unaona? Lakini kuna some models, they have nothing to lose, they are willing to do for free. Yeah. I wish them best of luck. Nimeshajaribu kuwashauri, like, unajua kuwashauri, kuwapa ushauri kwa sababu I've been there, I've been doing that, unaona? Sioni faida yoyote. Lakini ndio hivyo, they want to be seen.
Na nani ulimshauri?
Well, I've been talking about this kwenye interview nyingi. I'm sure wengi wao wamesikia, and I've been posting on my Instagram. Mamodo wengi upcoming wamenifollow, they want to be model like me. I inspire them. So I've been trying to tell them like to brand themselves. Yeah, so
Okay. Ukiangalia kwenye modo ambao unawaona sasa hivi vijana, nani anafanya vizuri sana?
Okay, kwa sababu siku hizi hakuna ile yani ile spotlight ambayo tulikuwa tunaipata mwanzo.
Yeah.
So it's really hard for me to know kwamba okay, unajua model huyu amepata sana spotlight and I think she's really good. Yani sasa hivi vipaji vyao hata havionekani, ilimradi tu wameonekana kwenye video and that's it. So it's really hard for me to know, ah, okay, model fulani. Yeah, lakini zamani unajua kuna Myra Smaira, sijui kama unamjua. Yeah, she's really good and yeye ameonekana, amepata ile spotlight, ameonyesha kipaji chake vile ambavyo ilipaswa iwe. Yeah.
Meg, unapenda sana tattoo ama
Yeah. Napenda tattoo. Yeah.
Ni kama urembo ama una express feeling ama ikoje kwa urembo?
No, urembo tu. Urembo tu. Mimi napenda urembo.
Hakuna. Yeah.
Nimetoboa huku, nimetoboa huku, nimetoboa kitovu.
Yeah.
Yeah, so napenda urembo.
Okay.
Yeah.
Okay, na si labda feeling na nini sijui.
It has nothing to do with feelings. It's just me napenda urembo kwanzia nikiwa mdogo, napenda makeup. So yeah.
Yeah, uko hivyo.
Yeah.
Okay. Na umesema bado unataka uretire kwenye hii issue.
Yeah, videos, yeah.
Kwenye videos, ubaki tu kwenye dili za matangazo tu.
Yeah.
Okay. Kuna msanii wote ambao ulikuwa unatamani kufanya naye kazi, lakini hujawahi kufanya naye kazi, lakini ulikuwa una wish kwa sababu kuna ile kwamba tukisha tuna pesa na nini, lakini unasema fulani hata muonekano yake kuna nini, yani kuna kitu labda uliwahi kutamani lakini hukuwahi kufanya naye kazi.
Kwanza msanii ambaye nilikuwa natamani kufanya naye kazi was Wizkid, which I happened to do, lakini we've been waiting for it muda mrefu and inshallah hopefully itatoka soon. Yeah.
Ameshafanya naye?
Tumefanya.
Ipi hiyo?
There is one alivyokuja for Wasafi Festival, tulifanya video in Zanzibar. Yeah. Uko jui?
Najua alikuja lakini hiyo video haijatoka bado lakini.
Haijatoka. Ndio maana I'm saying inshallah itatoka soon. Yeah, I was one of the vixens.
Okay. Ilikuwa ni dream yako na umekuwa video ilikuwaje?
I was so happy.
Ilikuwa?
Nilifurahi. Okay, nilifurahi, yeah. Yeah.
Dili ilikuja moja kwa moja ilikuwaje?
Yeah, of course moja kwa moja kwa sababu si unajua Wasafi wanatumia madirector, so madirector ndo wanatafuta nini. Yeah. Vixens. It was okay because yeah, walituma my picture and then mi nikapigiwa tu simu.
Na
Oh yeah, Zanzibar.
Zanzibar. Yeah, okay.
Nikaenda.
Na ni mtu wa namna gani ukiwa naye kwenye location na
Okay, he's a cool person. Chilly. Yani anakuwa tu, yani hana ile sema sio mwongeaji sana, but then yuko very chilly, yuko very cool. Yeah, how's it going? How, kawaida. Yeah. Siwezi kusema kwamba ni kwamba anaringa, no. Tulispend just one day or two, yeah, for a shoot. That's it. Yeah.
Okay. Nikisema labda kwenye tasnia ya video vixen, matangazo kwa ujumla, kila kitu umekamilisha ambacho uliingia na sasa hivi unasema unataka uretire. Yaani umekamilisha kila kitu, umeona yani hapa nimetosheka yani.
Yeah, nifanye video ngapi? Nyingi.
Nyingi, ngapi, la ngapi?
So, nifanya nyingi, nyingi, nyingi. Okay, so nyingi kivile, but then nyingi nyingi.
Nyingi nyingi. Mimi najua ni nyingi sana kwa kweli. Toka 2011.
Ngapi?
2011.
Sasa kwa mwaka naweza nikafanya video moja au video mbili.
Lakini ni nyingi. Mimi naweza kusema labda kwa wasanii ambaye umeanza toka zamani hivi afu ni miongoni mwa mfanya nyingi.
Yeah.
Okay.
Okay.
Nifanya video nyingi nyingi.
Nyingi sana, hata idadi hazipo kabisa.
No, afu unajua the good thing about me, mimi I have different faces. Yaani mimi unaweza ukanipa hairstyle hii na this makeup nikawa na sura tofauti. So hata hivyo ndo maana hata wasanii they still want to use me, unaona? Cause my face ina change according to how nimevaa au makeup or hairstyle.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unazungumzia issue ya kipindi cha TV. Ukasema tutazungumza mwakani, lakini unaweza ukadudusia kidogo.
Oh, Danga.
Danga.
I mean Danga.
We ni danga.
I'm the pipi. I'm the pipi. Yeah, bado hatujafanya interview kuhusiana na series. We are still shooting, bado episodes zinaendelea kutoka, so yeah. Kaeni mkaa kula. The next yeah, kwenye Danga.
Kwenye danga. Danga kama danga.
Danga, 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 danga.
Wakae mkoa wa kula. Na huku uko vizuri sana pia kwenye issue za filamu na nini.
Yeah, najitahidi honestly.
Huenda tukikukosa huko kwenye nani sasa hivi utahamia huko sasa. Kwa miguu miwili.
Yes. That's the where I'm going. Kwa sababu hata hivyo hii ni, okay, hii ni series yangu ya kwanza, but then I've been acting before kwa film tofauti tofauti. Yeah, nimefanya movie kama nne. Ya nne bado haijatoka, so nimesha pia kwenye movie tatu. Ya nne ndo it was supposed to happen this year. Unfortunately, Corona happened.
Yeah. Karibu kila kitu.
Karibu kila kitu. So nasikilizia itakuwaje and then yeah, hopefully mtaiona.
Okay. Kuna wasanii kama Diamond, Alikiba, Harmonize. Wewe ni mdau wa muziki pia mkubwa sana. Nadhani pia unasikiliza sana music. Na sasa hivi kumekuwa kuna competition kubwa sana. Wewe unaonaje hili?
Naonaje nini?
Kwenye mtazamo tu wa ushindani, lakini pia namna unavyotumia video vixen, ndio pia unatumia video vixen wa nje sana miongoni mwa wasanii hao.
Okay. Kwanza mi napenda competition yao ni ya maendeleo. Mimi as long as mtu ana compete kimaendeleo, I have no problem with that. Kila mmoja na kipaji chake. Alikiba na kipaji chake, Harmonize na kipaji chake, Diamond na kipaji chake. Kila mmoja yuko talented and they are competing kwa maendeleo. It's good. Yeah.
Okay.
Oh, umesemea about wanatumia models wa nje. Siku hizi naona wanafanya sana models wa hapa.
Yeah, wanatumia sana.
Yeah, wanafanya na models. Yeah, kwa sababu hata hivyo na wasanii wa nje pia wanataka kutumia models wa hapa. Yes. Yani that's where they're going. Yeah.
Ni kitu gani ungetamani ukibadilisha kwenye industry yenu ya?
Jamani, mimi bado nitabaki tu pale pale kwenye malipo. Yani natamani tu yani wafungue mioyo yao, yani wao wanajali kwamba okay, models budget yao ni kubwa kiasi hichi. At least hata model unajua akifanya kazi moja anakuwa na uwezo wa kufanya kitu kimoja cha maana. Lakini unalipwa pesa kidogo, ukitoka pale umemaliza kazi, siku nzima au siku mbili mnaweza mkawa mna shoot au siku nzima. Ukitoka pale umechoka, umetoka labda saa 9 usiku, alafu mtu anakuambia nakupa nauli tu. Nishapokea malalamiko actually kutoka kwa models wengine. So what I'm saying ni kitu ambacho kipo kwa kinatokea. Mwingine mmemaliza saa 9 usiku anakuambia nitakupa nauli kesho. Yaani hapo imagine amekubaliwa kwamba fine nitafanya tu kwa ajili ya nauli. Unaona? Lakini nitakupa nauli kesho. Unatoka saa 9 usiku, mtoto wa kike anaenda nyumbani. Unaona? So it's really heartbreaking. Like I wish kwenye sekta ya payment wakatufikiria au wakatuthamini.
Okay.
Yeah.
Mtoto wako anaweza akafanya issue za modeling? Akafanya asifanye?
Oh yeah. Yes, why not? Kama anapenda lakini. Hopefully atapenda kama mimi mamake. Kama anapenda, she has my full support. Yeah.
Lakini sasa bado una mtoto kama au bado kidogo?
Ah, bado bado.
Bado urembo bado. Jamani wewe.
Ila na mtoto wa dadangu huyo mimi ndo role model wake. Yani hadi mapozi ananiiga.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo she's 5 years now and huyu nahisi huyu ndo atakuja kuwa mimi kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Okay, natamani utuambie nini ambacho labda tukifahamu kuhusiana na Maggie, lakini tasnia na chochote kile ambacho uko nacho.
Okay. Okay, Maggie, napenda biashara and hopefully tutafanya interview kwa ajili ya biashara yangu which is coming soon.
Yeah.
Yeah, blessed.
Okay.
Asante sana, labda kama una lolote la ziada kwa ajili ya au hujawahi kutamani kuimba?
La ziada lipi na wewe mtulie. Nilikuwa naimba when nilipokuwa shule, nimesoma seminary, Ailanga Lutheran Junior Seminary. Tulikuwa lazima tuimbe kwaya. So kila Jumapili tulikuwa tunafanya concert za kimungumungu, lakini kwa hiyo nilikuwa niko kwenye group, tulikuwa tuna rap, tulikuwa tuna yes, so ikafika kipindi hadi tukaunda group letu, tulikuwa watatu. Our inspiration alikuwa ni Blue 3. Walikuwa ni Blue 3. Sema anyway, haikupangwa, but then yeah, nilishawahi kuwa na nia kuimba, but then nimeenda kwenye different turn.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Lakini utamani kabisa urudi hata siku moja ufanye kitu kimoja.
You never know, huwezi jua maisha yatatupeleka wapi, so inaweza ikarudi, cause unajua kila unachofanya it has to come from your heart. If it doesn't come from your heart, my dear, it's yani, yeah. So hopefully ikija, yeah, I'll do it for fun.
Shukrani sana mimi.
Asante, thank you for having me.
Na mimi nashukuru sana kwa kuwa na wewe kwa sababu ni mara nyingi huonekani sana. Lakini umekuwa mchoyo sana wa interview ama sio?
Okay, saa ingine unakuta mambo mengi, busy, mkinicheki nakuwa niko labda nimesafiri, au hata kama nipo nakuwa niko busy, labda shoots, labda nini.
Yeah, deals na nini. Ah, sio za kwetu tu, lakini kwa kuwa hata huonekani kwa sababu zingine, yeah.
Kwa wengine
Sio mtu wa,
au wengine sasa unakuta ni za udaku, sijui TV gani, zile TV ndogo ndogo.
yeah, no upendi.
Sasa saa ingine wanasema wataenda kuniuliza maswali ambayo najua hapo sitaweza hata kujibu, nitabaki niko tu
Yeah, unabaki umeaibika afu unakuacha solemba kwenye.
Yes. Nabaki, okay, sasa hili najibuje?
Yeah.
Ila anyway, it was good.
Yeah, okay.
Thank you for having me.
Nashukuru sana mimi. Okay. So tufunge. Kabla tujamalizia nataka kwanza uwaeleze unapatikanaje, lakini pia uwape neno wale mabinti ambao wanatamani kuingia kwenye hii tasnia.
Okay, mkitaka kunipata, my Instagram handle ni Maggie, MAGGIE_vampire. Vampire, you know how inaandikwa VAMPIRE. Yeah, so ukiwa una swali lolote unaweza ukani DM au uka comment, just ask me anything. Na kwa wale ambao wanachipukia upcoming models, naombeni tu mjielewe. Unabidi ujue unachotaka. Kama unataka fame, ya wewe tu, siwezi kubadilisha moyo wako, that's what you want. Ila kama unataka kufanya iwe ndo kazi yako, ndo career yako, inabidi ujitambue. Ukishajitambua, everything will go smoothly. Yeah.
Asante sana Maggie Vampire. Jina langu ni Yasini Ngitu ambaye nimekuongezea haya mahojiano, lakini nyuma ya kamera ninaye Belege. Unaweza ukampata pale Instagram @belegetz, lakini pia mimi Instagram utanipata @YasiniNgitu, lakini pia usisahau kutembelea kwenye kupitia mitandao yetu ya kijamii @Bongo5, YouTube, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tupo kukuletea habari mbalimbali na matukio na interview kama hizi ambazo zitakufanya pia kuongezee kitu, ama kama una kijana wako pia anataka afanye hivi vitu, hivi vitu ni vizuri sana. Asante sana. Nadhani siku nyingine utapata kitu kizuri zaidi. Shukrani sana.
Inshallah, inshallah.
Inshallah.